Yatakayoletwa, lakini Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Asanteni.
Tunataka we. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na
Sasa nataka nimkaribishe mkuu wa shughuli, lakini kabla sijamkaribisha na kwa sababu leo tumejaa hapa, tunaomba pale polepole wende nyuma kidogo, kama pumzi, wengine wakalokaa kitako, alafu lokaa nyuma kwa jukwaa la wakubwa, hao waliosimama wana kazi maalum, kwa hiyo hawawezi kukaa kitako kwa matakwa yenu mtaka. Hawa wana kazi zao kuhakikisha mkutano huu unakwenda vizuri kwa utulivu, kwa masikilizano kabisa. Kwa tunaomba mtuvumilie hilo. Wazanzibari! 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 Zanzibar! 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 Mnataka ngapi? Mnataka ngapi? Mnataka ngapi? Mheshimiwa Dr. Philip Habib, unapokwenda pale tunataka uende ukawaelekeze Wazanzibari wamekuja hapa, hawataki kusikia maneno ya Kibwechere na mafisadi wengine. Wanataka kusikia hali ya maslahi ya nchi yao, wapi mnaelekeza, wapi wakamate, nini kinachofuata baadaye. Mambo ya marasha na mapesa mwachieni wenyewe. Sisi tumekuja hapa, Wazanzibari wote wana hamu kumsikia kipenzi chao Maalim Seif Sharif Hamad, nini anawaambia. Nchi nzima kabisa imekaa tulivu leo, wanakusikiliza anasema nini Simba wa Nyika. Dr. Philip, nenda pale kaelekeze umma. Naomba rudi nyuma, watu wa kule rudi nyuma kidogo.
Tunataka we.
Wazanzibari, Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, Waheshimiwa wakurugenzi, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano na kamati yako, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti mstaafu, waheshimiwa wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, Wazanzibari kwa pamoja wetu, asalamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Tupigeni makofi, tupeleke salamu. Katiba watabakia na wenyewe, haitovuka Chumbe kuja Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu mkutano leo ni wa Wazanzibari wote walokuja hapa, na tunawapongeza ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi walokuja kwa wingi sana hapa, na wengi wanatoka katika jimbo la Kitope wamekuja hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi washaamua na hawatorejea nyuma zaidi ya kuiondoa CCM katika madaraka mwaka 2015. Tunalowaomba Wazanzibari, hasa wale ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, tunakuombeni nyote wananchi wa kawaida, wakataeni wawakilishi na wabunge wa Chama cha Mapinduzi na madiwani na rais wao, tusiwape kura hata moja uchaguzi wa mwaka 2015. Kazi hii mtaifanza mtu kwa mtu, na kuanzia sasa Msije mkenda kwenye mkutano wote wa Chama cha Mapinduzi zaidi ya kuwakusanyia kadi zao mkawarejeshea madalali wa Zanzibar hawa. Wanaiuza nchi huku wanacheza ngoma, maskini. Wanacheza na ngoma, nchi inapotea, wao wanacheza ngoma. Mwenyezi Mungu atawalipa ufisadi wao na kizazi chao. Zanzibar haiuziki, hakuna anayethubutu kuiuza. Tutakwenda kifua kipana, tutaitetea mpaka mwisho wa dunia nchi yetu hii. Ala, kwa shilingi 300,000 na 20,000 mnatuuzia nchi yetu nyie? Maskini jamani, masikini roho zao, ati wamepata katiba. Katiba ile katiba, subirini leo uchambuzi wa katiba utafanzwa hapa. Tutaichambua kama karanga katika mkutano huu, ili mkiondoka hapa mkawaelimishe watu kama hawa madalali waliopiga kura za ndio na wale madalali wengine waliopiga kura siri, wote kwa pamoja kuizamisha nchi hii. Sisi tunasema tunaungana na Wazanzibari wote, wananchi wote, hapana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna la kusema leo. Watu 135,000 wako hapa na wengine wanakuja, hakuna hata pa kukaa. Kaskazini Unguja wamekuja nauli yao, tuwapongezeni kabisa. Kaskazini ndio wamekuja na gari, ni makofi kabisa. Gari 40 zimetoka wilaya kati kuleta wananchi hapa, tuwapongezeni kabisa kabisa. Gari 25 zimetoka Kae, wamekuja zao hapa jamani, tupongezeni. Na sisi sote tulokuja mamilioni hapa, tulishafika hapa kwa watu 635,000, tupongezane kwa makofi sana, kama ni sisi ni Wazanzibari. Nataka nchi yetu sasa, tunataka nchi yetu sasa, tumechoka haki. Kwa kuwa leo kuna maneno tena maneno mazima, tunakuombeni mutulizane na musikilize hatua kwa hatua. Wale waliosimama, maelfu ya Wazanzibari wenzetu wanakuja huko nyuma yenu. Tafadhalini sogeeni nyuma, tuwape nafasi. Leo tunataka kila mtu akiondoka hapa anakwenda kufanya kazi ya kumwelimisha mwenzake. Tuikataeni Chama cha Mapinduzi 2015 kisipewe kura hata moja katika nchi hii hapa. Sasa basi, makofi kwa wingi. Leo hatumwi? Leo hatumwi? Makofi kwa wingi, tumpokeeni mjumbe wa kamati ya maridhiano, lakini hapo hapo ni mshauri wa mkakati wa katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, kipenzi cha umma, Jenerali Mansuri Yusuf Himidi. Mpigieni makofi Mheshimiwa Mansuri, karibu jukwani.
Tunataka we.
Mapinduzi! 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 Haki! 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 Assalamu alaikum. Maalim Seif Sharif Hamad, mpendwa wetu, waheshimiwa viongozi, itifaki ikizingatiwa, yangu ni machache sana, wala sina jipya. Matatu. La kwanza, ninaendelea kuwa muumini wa dhati wa maridhiano wa Zanzibari na serikali yetu ya umoja wa kitaifa.
Ninaendelea kuamini kwa maana bila umoja huo hatuna hatima njema. Tunahitaji umoja, tunahitaji kuheshimiana, tunahitaji kushirikiana na kujenga nchi yetu kwa pamoja. Na nitaendelea kusema dhidi ya wale wote ambao hawaitaki serikali ya umoja wa kitaifa na umoja na maridhiano wa Wazanzibari. La pili, sikubaliani na mfumo wa muungano wa CCM mpaka yaumul kiyama, na katiba hii ni yao wenyewe, si ya Wazanzibari. Haitopata kuwa ya Wazanzibari kwa sababu Wazanzibari wako hapa, Wazanzibari wako na Maalim Seif. Na nombana nilitaka kusema kwamba sisi viongozi huku, baada ya kuona umati huu ulioshona hapa hadi barabarani, tunapaswa kumhofia Mwenyezi Mungu na kuwa watu wanyenyekevu sana, kwa maana kuna matumaini makubwa kwa umma huu wa Wazanzibari. Kwa hivyo sikubaliani na mfumo wa Chama cha Mapinduzi la kuwa na liwe, la kuwa na liwe. Nilianza kusema wakati anaanza Boani, na nilisema sikubali fil dunia wal akhira, na naendelea kuwa na msimamo huo huo. La mwisho, kutokana na muda, ninaendelea kumuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad kwa sababu naamini muungwana huyu ana dhamira ya dhati ya kuwaunganisha Wazanzibari, kuwaletea umoja wa dhati wa Zanzibari, na kwamba ni kiongozi asiyekuwa mnafiki, anajiamini, anajitambua na hatawaliwi na utawala wa Dodoma. Anatawaliwa na Wazanzibari wenyewe na matakwa na matumaini yao, kwa maana anajielewa, anajifahamu. Na nakuombeni tusiwe na hofu, hatuwezi kufungwa sote, tuko wengi sana, tuko wengi mno, hatuwezi kufungwa sote. Na hatimaye Mwenyezi Mungu atuepushe nalo, lakini kila nafsi lazima ionje mauti. Tunahofia nini? Wakati umefika. Mapinduzi! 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 Asanteni sana.
Tunataka we nchi yetu sasa tumechoka
Wazanzibari, mmemsikia Mheshimiwa Mansur Yusuf Himidi? Mpigieni basi makofi mengi mpaka kembe samaki afike kule. Wallahi, jambo la kusikitisha, jambo la kishujaa. Nchi hii wanasheria wawili wakuu washaonyesha ushujaa katika nchi hii. Wa kwanza marehemu Jaji Dorado alionyesha ushujaa wa kukataa Zanzibar kudhulumiwa, akatiwa ndani na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Muungwana mwingine wa pili, jasiri, jabari, mkweli, ambaye tayari malipo yake ni pepo, ni Othman Masoud. Anawaambia hadharani, jamani, mimi kifungu hiki na hiki na hiki hakina maslahi ya Zanzibar, nasema hapana. Wanamzomea. Maskini, maskini, maskini roho zao.
Maskini roho zao watamkumbuka Othman Masoud katika nchi hii. Othman Masoud tunakuunga mkono, na Zanzibar inaendelea mbele. Hawaipati, hawainywi, hawaitafuni, wataitapika wakitaka wasitaki. Haki! Sasa basi, namleta mzee wa heshima katika nchi hii, muasisi wa mapinduzi ya mwaka 1964. Tena muasisi kweli kweli, sio wao wa kuchovya, wamechovya chovya tu wao, unajua nani nyie. Mpigieni makofi mengi sana mzee Hassan Nassor Moyo, mzee wetu, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano.
Zanzibar! Zanzibar! Ngapi? Ngapi? Asotaka tatu? Asotaka tatu? Asotaka tatu? Leo Mheshimiwa Seif Sharif, mimi nimekuja mbele yako hapa kwa sababu ya kuheshimu huu umma. Huu umma mimi nauheshimu sana. Na ulioniambia kwamba nije kutoa salamu, hata kama ningekuwa na homa basi ningechukua kiti nikaja nikakuamkia umma huu. Huu umma unataka haki yao. Huu umma unataka haki yao. Huu umma hawakuungana kwa bunduki. Huu umma umeungana na Tanganyika kwa hiari yao. Na huu umma haukubali kabisa kuona watu wanataka kuichukua nchi yao. Haukubali huu umma. Tunakwambia umma huu haukubali, haukubali, haukubali nchi yao kuchukuliwa ovyo ovyo, hawakubali. Au mnakubali nyie? Mnataka ngapi? Mnataka ngapi? Ndugu Sefu, leo huu si uwanja wangu, na kuarifuni wale watakaoweza kuja, tutakuwa na kongamano letu, tutaeleza mengi sana, na siku hiyo nitaeleza tangu siku ya muungano mpaka tumefika leo, nitaieleza siku hiyo. Lakini leo nimekuja kukuheshimuni nyie. Umma huu huwezi kuudharau. Hatuwezi kudharau umma kama huu. Tumeungana kwa hiari yetu na tutakubali mambo kwa hiari yetu, na ikiwa maabudi tutakataa kwa hiari yetu. Hizo ni haki ambazo tunazo. Tuliungana kwa hiari yetu, tukakubali kwa hiari yetu, na tunaweza kukataa kwa hiari yetu. Sisi si watumwa wa mtu yoyote, tumekataa utumwa. Tumekataa kutawaliwa. Tumeuawa, tumefungwa, tumefukuzwa mashambani, tumefukuzwa makazini kwa sababu ya nchi hii. Na mimi ni mmoja shahidi mkubwa sana wa hayo niliyokuambieni kwamba tumefukuzwa, tumeteswa, tumefungwa kwa sababu ya nchi hii. Hatuwezi kurudi nyuma tena. Wale watu wasio na jambo la ajabu kumuona Moyo amesimamia, nasimamia nchi yangu, hapa ndipo nilipozaliwa hapa. Sifanyi jambo la ajabu, nagombania nchi yangu. Mimi shahidi mkubwa sana wa muungano na unjua wa muungano. Na siku ya kongamano nitakwambieni. Baada hayo machache, mngojeni Maalim Seif akupeni vidonge vyake.
Tunataka we.
Wazanzibari, Zanzibar! Tumpigieni makofi mengi sana mzee wetu, mzee Hassan Nassor Moyo, mzee wa busara, mzee wa hikma kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa kuwa ninamalizia hatua ya kuondoka kwenye jukwaa hili, ningeomba tu tuwapongezeni wanahabari zaidi ya 60 waliokuja katika mkutano huu kwa ajili ya kuchukua habari na kuwahabarisha ulimwengu mzima. Iko TV zinarusha live, Redio ziko live, mambo yote yanaonekanika ulimwenguni leo hapa. Hapana kuficha leo, hatutafuni maneno, maneno pal wanja. Sasa basi tumpokeeni Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui kwa makofi mengi, aje asalimie na amkaribishe Simba wa Nyika Maalim Seif Sharif Hamad. Kwenda kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi kuwasikiliza ni dalali. Sawa? Tuleni kiapo, tunyanyueni mikono basi. Kama hawa tutaondoa katika madaraka 2015. Hawa tutaondoa CCM. Kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Ndembe ndembe, kifo cha mende, mlalo wa chali. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu katika jukwaa hili.
Wazanzibari, nawauliza mnataka nini? Mnaambia mamlaka kamili, sawa? Mnataka nini? Mnataka nini? Wazanzibari mnataka nini? Wazanzibari mnataka nini? Wazanzibari wanataka mamlaka kamili. Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa chama chetu, Mheshimiwa Hassan Soromoyo, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano, Mheshimiwa mwenyekiti wa mstaafu Mheshimiwa Machano, waheshimiwa wawakilishi na wabunge wote, ndugu zangu wananchi wa Zanzibar, assalamu alaikum. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo Jumapili kukutana hapa tuko katika hali ya furaha na uzima na salama. Na tangu asubuhi leo mvua inanyesha, kuonesha siku ya leo ni siku ya baraka kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu tujalie tufanye mkutano kwa salama, tumalize kwa salama, tufike kwenye kwa salama na tukatekeleze maagizo yote ambayo kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu atatuelezea hapa hii leo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Wazanzibari kwa muda mrefu sasa hivi tangu kuanza mchakato wa katiba wamo katika kufuatilia kwa karibu sana mchakato mzima wa katiba. Wazanzibari wamesononeka sana kwa namna walivyoona katiba hii imechakachuliwa tangu mwanzo hadi mwisho. Wazanzibari hawako tayari kuona kama rasimu hii inafika Zanzibar, kwa sababu rasimu hii haina maslahi yote kwa Wazanzibari. Mheshimiwa Katibu Mkuu, umma huu ulioko mbele yako umekuja hii leo kuja kukusikiliza nasaha zako, ili wakiondoka hapa wawe na kazi ya kwenda kuifanya ili kuinasua Zanzibar katika mtego huu hatari wa rasimu iliyochakachuliwa ya njia ya kutaka kuinyang'anya mamlaka yake Zanzibar. Wazanzibari hawako tayari hata kidogo kunyang'anywa mamlaka yao. Wazanzibari wamejiweka tayari kabisa kulinda maslahi na mamlaka ya Zanzibar. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba niwapongeze sana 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 ndugu zetu saba ambao walikuwa katika bunge lile wakatoa kauli yao bila siri, kwa dhahiri kabisa kwamba katiba hii hapana, hapana, hapana. Nampongeza sana ndugu yetu Adil Mohamed Ali ambaye ametoka katika walemavu, Taasisi ya walemavu. Nampongeza sana ndugu yetu Alei Sudi Nasor ambaye anatoka katika taasisi ya elimu. Ndugu yetu Ali Omar Juma anatoka vyama vya siasa. Ndugu yetu Jamila Abed Saleh anatoka vyama vya siasa. Ndugu yetu Salma Hamud Said, taasisi ya serikali. Ndugu yetu Mwanaidi Othman Tahir anatoka vyama vya siasa, na ndugu yetu Fatuma Muhammad Hassan anatoka taasisi ya dini. Hawa bila ya woga, bila ya wasiwasi, licha ya vitisho, bugdha na kudhalilishwa, lakini walieka hapana, hapana, hapana. Ndugu zetu hawa wameanza Dodoma. Sasa hii hapana hii lazima ienee Zanzibar nzima. Hapana, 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 hapana. Kwa hivyo imeanzia kwa ndugu zetu saba hawa, lazima iendelee muda wote kwamba rasimu hii Zanzibar hapana. Kwa hivyo naomba kwa heshima zote hivi sasa nimkaribishe Simba wa Nyika Maalim Seif Sharif Hamad.
Aliyepewa keki walichojaliwa, wallahi hamunguziki. Aliyepewa kapewa na hapokonyeki. Walichojaliwa, wallahi hapunguziki. Kwake ukiliangoa unajipatisha dhiki, kwake ukiliangoa unajipatisha dhiki.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti mstaafu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa ndugu zangu na wazee wangu Wazanzibari wenzangu, wasalamu alaikum. Hamjambo? Madhubuti, madhubuti. Mbona nasikia wengine tayari wamevunjika moyo, hata kusimama hawezi. Hebu lete kwanza ile mikono juu, lete kwanza ile mikono juu, lete mikono juu. Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, Zanzibar. Waheshimiwa, nimeomba hiyo nyimbo makusudi kwa ile furaha yangu. Furaha nilionayo ni umma ulioteremka hapa Kibandamaiti leo, na tafsiri yangu ni moja tu, kwamba Wazanzibari kwa umoja wao hawaitaki hata kuiona katiba iliyopendekezwa. Kama yupo miongoni mwenu anaitaka, mkono juu. Kama wapo ambao hawaitaki, Hawaitaki, mikono juu. Mheshimiwa ndugu yangu, rafiki yangu mpenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, huu ujumbe uko wazi, Wazanzibari katiba hii hawaitaki. Waheshimiwa, na mimi niungane na naibu katibu mkuu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo akatupa uzima na uwezo wa kufika hapa. Lakini pia niwashukuru nyote ambao mmeamua kuja katika mkutano huu kuonesha mshikamano wa Wazanzibari. Lakini sina budi kuwashukuru walionitangulia, waliokuja kuzungumza na nyinyi hapa. Nianze pale alipoachia Mheshimiwa Mansuri kwamba baada ya mwanasheria aliyekuwa mwanasheria mkuu Mheshimiwa Othman Masoud, baada ya kupiga kura ya hapana na baada ya kufutwa kazi, kuna watu walitaka kuwababaisha Wazanzibari katika mitandao ya kijamii, likamwagwa kwa mama.